Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kiungo wa Simba raia wa Zambia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka wanamuita mwenyewe Triple C, Jumamosi iliyopita alikumbana na balaa katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya UD Songo uliofanyika nchini Msumbiji. Katika mchezo huo Chama anadaiwa kupewa ulinzi mkali na wapinzani wao kuhakikisha hapati nafasi ya kuanzia ama kuanzisha mashambulizi kama ambavyo alikuwa akifanya katika michuano hiyo msimu uliopita. Lakini pia akizungumza na vyombo vya habari, mmoja kati ya wachezaji wa Simba ambaye hakutaka kutaja jina lake amesema kuwa kama Chama katika mchezo huo angekuwa sawa, basi wangepata ushindi kunako mchezo huo. Kubwa zaidi ambalo lilimshinda Chama ni pamoja na ulinzi aliowekewa, ikiwa ni kuhakikishiwa kwamba hafurukuti kuweza kuwapa mipira kina Meddie Kagere, John Raphael Bocco, lakini pia kuhakikisha mipira haisogei kutoka alipo kuelekea sehemu nyingine ile. Lakini pia anadai kwamba tunamshukuru Mungu tumerudi salama japokuwa hatukupata ushindi, lakini kazi ilifanyika. Pia wapinzani wetu walijitahidi sana kuzijua mbinu zetu ambazo tumekuwa tukizitumia kupata ushindi. Katika mchezo huo Chama hakufanikiwa kufanya vizuri kutokana na ulinzi mkubwa aliokuwa amewekewa na wapinzani wetu hao, kwani kila aliokuwa akishika mpira tayari kuna watu wawili wanamzunguka au watatu, jambo ambalo lilisababisha asifanye vizuri kama tulivyotarajia kufanya vizuri kunako uwanja ugenini. Lakini kubwa zaidi tukitaraji kufanya vizuri kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo unatarajiwa kuwa mgumu na mkubwa zaidi ambao tunashuhudia UD Songo akikaribishwa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uwanja unaostahimili kubeba mashabiki 60,000 waliokaa. Lakini tutashuhudia pia kwa siku hiyo kama Simba wataweza kujaza tena uwanja kama walivyofanya kunako Simba Day na michuano mingine ya kimataifa iliyopita kunako msimu uliopita wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini hata hivyo ni matumaini yetu kuwa kocha wetu Patrick Aussems atakuwa ameliona hilo na atalifanyia kazi ili katika mchezo wa marudiano tutakaocheza hapa nchini tuweze kupata ushindi. Haya amesema mchezaji huyo ambaye hakutaka jina lake liweze kuwa kwa bayana, lakini ilikuwa ni mahojiano maalum ambayo tulifanya naye. Lakini alipoulizwa kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems, Mbelgiji huyo amesema kwamba mchezaji huyo alikuwa na wazi kabisa, tulikuwa tukishambuliana zamu kwa zamu zaidi. Wapinzani wetu walijitahidi sana kuhakikisha wanadhibiti sehemu yetu ya kiungo ili viungo wetu wasipate nafasi ya kutengeneza nafasi ya kufunga hata kiungo yoyote asifurukuti. Lakini hivyo katika mchezo marudiano tunahakikisha tunafanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani, kwani mashabiki ni wa kwetu. Lakini pia tutakuwa nyumbani tukishanikiza hapa na pale kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kunako mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo maalum kabisa wa marejeano ambayo yatahitajika matokeo kuweza kuhakikisha kwamba Simba anaweza kusonga mbele haswa akiwa katika uwanja wa nyumbani, huku wenzao Young Dar es Salaam Africans watoto wa Jangwani, mchezo wa kwanza wakitoa sare ya kufungana 1-1. Mchezo wa marejeano ukitarajiwa kufanyika siku hiyo hiyo ambao ulichezwa kama utakaochezwa wa Simba kule Botswana, ambako ni mchezo utakaokuwa mgumu mgumu kuwahi kutokea, kwani kutoa sare nyumbani tena ya goli 1-1 wakitanguliwa utakuwa ni miongoni mwa michezo itakayowakabili Young Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo kibarua nacho Mwinyi Zahera kutokea Kongo, Kiswahili atakizungumza vizuri hapa, nadhani atakinyosha kwa usahihi wa hali ya juu, kwani moja kati ya vitu ambavyo vitashuhudiwa ni pamoja na ugumu wa mchezo, lakini pia akitarajiwa kuweza kuonyesha upinzani wa hali ya juu, na upinzani huu ili uweze kuonyesha vizuri atakuwa kujipanga na kuweza kuonyesha ni kwa kiasi gani kwamba wamejipanga kama timu kuweza kufanya vizuri kunako michuano hii ya kimataifa ambako zimekuwa ni timu mbili zinazowakilisha kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini timu mbili zinazoshiriki pia kombe la shirikisho, nazungumzia Azam pamoja na KMC. Simba wenyewe watakuwa na mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Azam ambao utachezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo tutakuwa pia na mchezo huo wa kimataifa, nazungumzia dhidi ya UD Songo ambao utarejewa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa. Baada ya hapo itakuwa tushafahamu nani anasonga mbele kunako hatua inayofuata kati ya UD Songo ya Msumbiji Na Simba Sports Club ya Tanzania, timu ambayo pia inawakilisha nchi na iliwakilisha nchi kunako msimu wa 2018 2019 na kuishia kunako hatua ya robo finali chini ya mwekezaji mwenye asilimia 49 ama hisa kwa asilimia 49. Namzungumzia Mo Dewji ambaye alifanya mahojiano na BBC na kuzungumza mengi na kudai kwamba kwake kuwekeza kuna klabu ya Simba ni kunaipa chachu klabu nyingine ikiwemo Young Dar es Salaam Africans, lakini pia klabu zingine mbalimbali kuweza kuona namna gani ya kuiga na kuweza kuweka mambo sawa. Lakini kumekuwa na tetesi za hapa na pale baada ya kusema kwamba wanaweza kuiga kauli ya iga ufe iliyoletwa kwenu na ofisa habari Mohamed Dewji, na yenyewe pia ikawa iko mashakani kwa maana kwamba kama ameruhusiwa kuiga maana yake hakuna kuiga kufa tena. Karibu wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu waweza kutazama taarifa zingine mbalimbali bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Hakikisha una subscribe channel yetu na kubonyeza alama kengele, lakini pia hakikisha unakuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV na kupokea taarifa na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati ulio mwema kwako.